Sasa sikiliza. Kuna mgonjwa tayari nimeshamwandikia dawa zote, nimeziorodhesha vizuri. Mama mmoja ana dela hivi. Kwa hiyo nimemwambia aje anunue dukani kwangu hapo. Kwa hiyo cha kufanya muangalia ananunua hapo au vipi? Mama mmoja bonge bonge hivi ana dela kama la chaka. Okay, fanya kanunue. Anakuja sasa hivi.
Aha. Aya, nimekuelewa bosi. Ah. Halo bosi. Mama mwenyewe aliniambia kwamba aje katika hili duka, mbona akapita?
Amepita hajanunua hapo? Ala, anajifanya mjanja. Nadhani tumekuja kuuza nyanya hapa town. Okay, fresh. Kama kajifanya mjanja fresh. Kwa sababu nimemuelekeza vizuri. Duka limeandikwa Mayoka Medical Center. Sasa yeye kama akapita maana yake. Haya, fresh. Namsubiri hapa. Fanya mjanja wewe. Poa, wewe mwache, akija mimi nitamnyoosha.
Aya bosi. Ah.
Ha? Duka nimemuelekeza. Mayoka. Karibu mama.
Asante. Sijui nimechelewa dokta.
Ni kweli umechelewa?
Dawa hizo.
Lakini ndo umewahi.
Kumbe liko mbali dokta duka la Mayoka.
Ah.
Nimetembea.
Ah, basi usihofu.
Mm.
Hizi dawa mama, mbona muda wake wa kutumika umesha expire?
Zimespaa wakati mimi nimetoka huko dukani.
Zime expire hizi. Aya. Alafu kuna dawa zingine hawajakupa. Kwa hiyo hizi dawa zime expire mama kiukweli. Sawa.
Mm.
Zime expire hizi. Ulienda kwani kununua kwenye duka lililokuelekeza?
Ndio nimeenda, labda liwe sio lenyewe, lakini mimi nimeenda pale duka la dawa, sila hapo jirani.
Haya basi kanunue lingine kwa sababu hizi kanunue dawa zingine. Hizi hapa mgonjwa anaweza akatumia akafa. Alafu hii kesi ikaniangukia mimi. Kwa cha kufanya naenda kwenye lile duka ambalo nimekuelekeza. Ukanunue.
Haya.
Hizo dawa zimesha expire mama, si unaona bwana? Wewe usione hii tarehe walioiweka. Hii tarehe bwana, sisi madaktari ndio tunajua.
Ina maana wao wanaweka dawa zilizoisha na wakati. Ina maana wanataka sisi tufe.
Ndio sijajua, sinajua mama. Tatizo na yeye unakuwa mbishi mama, ukielekezwa na daktari fuata maagizo.
Ah.
Kanuni. Fanya mjanja. Mimi ndio daktari. Huwezi kunibishia.